Utiaji saini huo uliofanyika katika ukumbi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, uliowashirikisha watendaji na viongozi wa shirika la ZBC na shirika la Posta. Akizungumza baada ya utiaji saini huo, mkurugenzi shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Ramadhan Bukin amesema mashirika yanahitaji vyanzo mbalimbali katika utendaji wa kazi badala ya kutegemea serikali.
Shirika inahitaji resource nyingi na huwezi kutegemea serikali kila siku inakupa pesa, lazima uweze kuitengeneza pesa mwenyewe. Kwa sisi ya pili ilikuwa ni business development. Na kwenye ile ya business development tumepewa sisi target na serikali na tumecommit kwenye kuifikia ile target tuliyopewa kwa mwaka huu. Na kwa sasa hivi tumefika nusu mwaka sasa. Na ningependa tu kutoa taarifa, sio japo kwamba sio rasmi, sio kikao chake, lakini ile nusu mwaka tutakuwa tufikia 50%, tumefanikiwa kufika 49%.
Mkuu wa shirika la Posta Tanzania Maharage Ali Chande amesema kutokana na mabadiliko ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, wameamua kuja kushirikiana katika kulitangaza shirika la Posta ili liweze kupiga hatua katika kutoa huduma zake.
Sisi kwa tathmini yetu kama Posta sasa shirika la umma, tumekuwa tukifuatilia mabadiliko ya ZBC na tumekuwa impressed na mabadiliko yao, speed ya mabadiliko na kuwafikia wateja ambao wako kwenye hilo kundi, maana hao ndio wateja. Kwa hiyo unaweza ukabisha ukawa hutaki kufanya wanayoelewa, utakosa biashara.
Mapema mkurugenzi msaidizi huduma za Posta Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Caroline Kanat amesema viongozi mara nyingi wamekuwa wakitoa maelekezo kwa taasisi ili kufanya mabadiliko ya uendeshaji kwa faida. Hivyo utiaji saini huo utaleta mabadiliko makubwa katika utendaji wa kazi zao.
Kwa hiyo tunaona kama hii ni hatua nzuri ambayo itasaidia taasisi hizi kuendelea kukua, kuendelea, mwisho wa siku zitaongeza mapato, lakini mwisho wa siku ndio nia ya serikali kwamba taasisi zake zipate mapato na kurudisha serikalini, lakini pia kufaidisha wananchi.
Mapema mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar na viongozi wa shirika la Posta walitembelea studio za ZBC. Mimi ni Spitu Amur wa ZBC.